Inawezekana ukawa miongoni mwa wale ambao umefahamu kwa kipindi kirefu kwamba FM Academia mpaka CP Academy ni kwa sababu gani na kwa nini. Basi leo tutapiga story hapa kidogo na tutafahamu kuhusiana na hilo sababu na mambo mengine mengi. Lakini niko naye Pacho Mwamba. Yes, niseme hivyo. Niko naye Pacho Mwamba hapa kama surprise hivi. Sikukwambia mwanzoni. Surprise ya leo sikukwambia mwanzoni kwamba atakuwa na nani, na ndio maana mwanzoni kabisa kama unakumbuka vizuri, wakati nafungua kipindi nilicheza wimbo mmoja wa kwake wa kwao CP Academy unaitwa Yawe.
Yes.
Pacho, Pacho, kwa nini Pacho?
Kwa sababu Pacho ndio jina langu.
Ndio jina lako kabisa yani. Maana kuna watu wanatumia AKA, nimeona hata kwenye muziki unatumia Pacho Mwamba, kwenye movie pia unatumia Pacho Mwamba vile vile.
Naitwa Pacho. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri.
Sasa hiyo tajiri yenyewe pia ni jina la ukoo kule.
Ni jina langu, yes. Yes.
Mimi nilikuwa najua kwamba labda AKA.
Hapana, naitwa Pacho Mwamba Lukusa Tajiri.
Okay. Bora na tuanzie hapo. Tumesikiliza rekodi ya kwanza ambayo tulisikiza mwanzoni kabisa ambayo inacheza saizi chini hapa inaitwa Yawe.
Yeah.
Hii ni CP Academy pamoja na utunzi wako mwenyewe.
Mtunzi wangu mwenyewe. Yes.
Lakini pia kuna hii ambayo tumetoka kusikiza muda sio mrefu inaitwa Rivers.
Kuna ingine inaitwa Fiko Fiko Fio.
Nimeiona huko.
Yeah.
Tuanzie hapo. Utunzi wako mwenyewe. Lakini before hapa CP Academy ilikuwa ni FM Academia.
Zote
Ni ile ile au kuna mabadiliko?
timu ile ile lakini kocha tofauti. Kwa maana kwamba sisi tulikuwa na mlezi wetu tulikuwa Martin Kasianju.
Maana ya
Alipofariki tukabaki kwenye mikono ya watoto wake ambao walishindwa ku manage band.
Ndio.
Kila kitu kilikuwa na vagala vagala. Wakasema shida ni uongozi. Nyoshi. Akamwambia Nyoshi, pumzika uongozi, mwachie kwanza Pacho uongozi. Nyoshi alisema yeye hawezi kuongozwa, bora aache anzishe bendi yake.
Yeah.
Aliposha bendi yake tukabaki na wao. Tukaja kugundua kwamba matatizo yalikuwa ni wao wenyewe, sio Nyoshi. Ndio nikaamua kuanzisha bendi ya CP Academia. Yeah.
Na hiyo iko chini yako.
Niko chini yangu lakini niko ndani ya kampuni inaitwa Cooltech Park.
Okay.
Yes. Watu toka walijua kwamba bendi imekuwa CP, wana hiyo kigugumizi. Kweli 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 kweli. Ndio ibidi tuonyeshe kwamba hiyo hiyo sura ya FM Academia wanaijua. Tuonyeshe tu jina.
Ah, kwa kumbe yani wasanii wote walikuwa FM Academia.
Pablo Masai, Malus Tonchi, Jesus Katumbi, kina G7 niko nao. Kwa sababu Nyoshi tuna Mule Mule na King Blaze.
Okay. Nimeona kuna ngoma moja imefanya remix na alikuwepo Nyoshi pia.
Hiyo tualikwa na bendi ya Mjengoni kwa sababu mmiliki ni rafiki yangu.
Yeah. Yeah.
Alisema kuna nyimbo nilitunga ya Kokoriko Club. Nilivyoitunga nikawasilisha na muziki wake. Walipokuja Dar es Salaam wakapata na fursa kurekodi baadhi ya nyimbo. Sasa kuna wimbo ambao aliomba tufanye remix. Alipendekeza King Kiki, mimi, Nyoshi, au Bomba na Duli.
Yeah. Yeah.
Ndio tufanye remix ya hiyo nyimbo, tukafanya video na tushauzindua Arusha. Inabaki tufanye sasa tour mikoani.
Tumeshuhudia muziki wa dansi kwa namna ambavyo umekuwa ukifanya vizuri kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini support yake sio kubwa sana kama upande wa pili, upande wa Bongo Flava. Nyinyi kama wasanii wa muziki wa dance mnafanyaje ili kukuza na kuendelea kusimama pamoja na kutengeneza ule uimara wa muziki wa dance nchini?
Jua watu waliotua ni ninyi media. Sababu media baadhi yenu, baadhi ya waendeshaji vipindi ndio ma managers wa wale watoto wa Bongo Flava. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kazi na mtu lazima promote kitu chake, hawezi promote kwetu. Wakati sisi muziki wetu ni muziki hai. Tofauti na muziki wao ni Big G ambao unaweza kusikiza mwimbo unatoka leo unasumbua baada ya mwezi.
Na hii kauli unaona umerudia, ulishawahi kuisema, nimeona kwenye moja ya interview yako ulishawahi kuzungumza kwa
Niuliza swali, kipindi cha nyimbo ya Georgina ulikuwa umezaliwa?
Georgina.
Rangi ya chungwa ulikuwa umezaliwa?
Rangi ya chungwa sijajua ni mwaka gani, lakini
Miaka ya 70 huko, sababu sijakosea.
sasa huko uko mbali sana, uko mbali sana.
Ndio maana nimesema, lakini still mpaka leo wao ukiusikia unahisia wow, good music.
Yeah.
Si ndio? Lakini nikikwambia mtajie mimi nyimbo ya Bongo Flava labda ya mtu fulani ya mwaka 2005 labda na 5 mpaka ufikirie.
Anza kujiuliza.
Unasikia? Leo hii ukipiga kitambaa cheupe watu wananyanyuka. Georgina watu wananyanyuka. Si tupige nyimbo ya Prison, chozi la mnyonge malipo kwa Mungu Baba. Watu unaona ni nostalgia haziishi.
Yeah.
Bongo Flava amaboko amaboko pa pa pa. Unaona? Inaisha.
Kuanzia tangu ilivyokuwa inaitwa FM Academia chini ya Felician Muta, ikaja baadaye ikawa imeshikiliwa na marehemu Martin Kasianju Macheni, baadaye Martin Kasianju.
International. Yes. Macheni. Macheni kwanza kisha yes.
Ni milima mingi, lakini kote huku FM Academia imeendelea kubaki kileleni.
Yeah.
Unadhani siri yake ni nini?
Tayari. Mimi nyumba yangu ya urithi hapa mjini ni muziki, ni sanaa. Kwa hiyo lazima nifanye vizuri. Sababu hiyo kazi nikiharibu, siwezi kusomesha watoto, siwezi kula, siwezi kuendesha gari, siwezi kupendeza. Kwa hiyo nikichukulia kama msingi kwamba hii ni kazi, itaendelea. Nyingi zilokufa ilikuwa ni starehe, utoto, ujana. Kila mtu anapenda yeye yeye. Sisi tumeongozwa na Nyoshi miaka 22, tumemvumilia. Malima, mabonde, manini tulimvumilia. Uimara wetu ulikuwa ni vile the dream team. Ndio maana hata Ijumaa mtoto kupata muziki ladha ile ile. Alafu mtu aliyebaki na ladha ya Ngoswe ni mimi. Wote walioenda ladha washapoteza.
Umefanya mambo mengi kwenye muziki wa Tanzania kama wanavyosema miaka 22 mkimvumilia Nyoshi El Saadat. Kwa maana hapo una uzoefu wa kutosha kwenye medani ya muziki wa Tanzania. Miongoni mwa vibao vya mashabiki watavyovisikia, pengine ungekusikia ukiimbisha hapa kidogo, ni kipi? Kwa Mungu Baba, Prison.
Kwa Mungu ba prison. Watapata prison. Adija.
Alija.
Watapata Adija. Watapata vuta nikuvute. Watapata heshima kwa wanawake. Sio kwamba kila mwanamke akienda mani malaya watapata.
Heshima kwa wanawake.
Watapata Ana. Naota umenisaliti mpenzi.
Aliti mpenzi ana dunia kigeugeu.
Watapata dunia kigeugeu. Yote nyimbo zote watazipata.
Umahiri wa FM Academia ni kwenye ala. Ndio mara nyingi ambayo zikichanganywa na sauti za wanamuziki zimekuwa zikitambulisha FM Academia. Ukisikia tu hivi kwa mtu anayejua muziki anasema hii ni FM Academia. Kwa mfano kwenye drums, kwenye tumba na kwenye gitaa, kiongozi gitaa la solo, tutegemee kumuona nani?
Mtamwona Didas. Kwenye drama mtamwona Victor. Ni Mtanzania lakini tumesha mtrain, ukimuona utaamini. Kwenye kinanda kuna mpiga kinanda mahiri Tanzania nzima. Anaitwa Nguma. Yupo. Kwenye bass kuna Baba. Kwenye tumba kuna Chidi Tumba Makonde. Upande wa waimbaji Baruston yupo, Pablo Masai yupo, Jesus Katumbi yupo, Redo Kimauzo yupo, Pacho Mwamba yupo, Pasia yupo, yani ni full squad,
The Dream Team.
the dream team.
Kwenye ule upande wa kushambulia jukwaa, mambo yamebadilika, mambo yako vile vile,
Na wasichana wanne na wavulana wawili.
ambao watakuwa wanaongoza safari ya kushambulia jukwaa
Wanengwani wasichana wanne na wanaume wawili.
kwamba
Kupata kwa kwesiwe zamani kidogo sauti yangu na hii maisi yenu kidogo ishavuruga, lakini tataidi.
yeah.
Kupata kwa kwesiwe sababu ya kunyanyasa wenzio, mafanikio yako isiwe sababu ya kunivurugia ndoa yangu. Wapo wapi Mwalimu Nyerere na Mobutu Sese Seko?